Besties.
Hi.
So huyu bibi hapa alinikimbia almost 3 days, alisafiri. Tutaonyesha kwenye the next vlog alienda wapi na alienda kufanya nini. Sijamuona siku 3 yani, na mimi yani kuto kumuona siku 3 yani sio kawaida. Nasikia hadi kuumwa. So nikamwambia let's catch up, twende iftar dates. Lakini jamani, Frida akiwa in love. Hey!
Paula, lakini wewe unadeka.
Hey.
Yaani siku yani ni
Hajui cha Amara Frida, hajui cha Paula. Kazi hivyo. Imagine mwanangu jana alikuwa amezidiwa, ana pumu.
ni siku mbili.
Kwa hiyo nikamwambia Amara naumwa, kaniambia pole, kakata simu ngwi.
Sikiza nikwambie. Yaani mimi jana sikukata simu, mimi sipendagi Amara anavyowekewaga ile kile kidude kwa sababu anakuwa analia sana. Hii sio mara ya kwanza Paula, kwa sababu anapumwa, anasumbuliwa kila siku mara tunamwekea hicho kidude.
Ehe. Ehe.
Kwa hiyo sipendagi kusikiaga analia vile, namuonea huruma. Kila siku akiwa anawekewaga kesi unajuaga?
I know.
Eh, namuoneaga huruma, naona ni kama anateseka, anaumia. Kwa hiyo ndio maana nilikata simu. Kosa langu sikukurudia. Lakini unajua mimi nawajali sana na nawapenda.
Imagine nimemwambia hapa twende iftar date, kaja na mme wake. Yaani hapa ni ameondoka tu dakika 1. Hivi kweli?
Sasa amesema hawezi kuishi bila mimi. Bwana hamna, kwa sababu nilikuwa naye huko mjini, kuna vitu tulikuwa tunafanya huko, nimsindikiza benki. Sasa ikabidi nimwambie nipitishe tu, twende tukale turudi nyumbani.
But anyways, hamna shida. Nishajua nafasi yangu, nishajua the place nayotakiwa kuwepo. But anyways, tumekuja hapa kula futari, sehemu ni nzuri sana.
You mean a lot to me, baby.
The view is nice.
I love you.
I love you more.
Wewe ndo roho yangu, wewe ndo kipenzi changu. Maisha yangu bila wewe hayawezekani na hayatowezekana. Ije mvua ije jua. Hata Rajabu mwenyewe anajua, ananiambiaga yani wewe ndo kila kitu, alafu yeye ndo anafuata. Kwa hiyo.
Okay guys.